Mabibi na mabwana, karibu tena kwenye channel yako pendwa. Nina swali, nina jambo dogo nataka kuwaeleza kuhusiana na zijue au ni kwa nini watu wengi wanatapika pindi wanapokuwa kwenye mwendo, kwa maana wanaposafiri, iwe kwa gari, ndege au majini. Sasa sababu leo tutaziona hapa na namna ya kuweza kumsaidia ndugu yako ambaye ana tatizo hili la kutapika kwenye gari au kuhisi hali ya kichefuchefu, wengine huhisi hali ya kizunguzungu zaidi. Tatizo hili au tunasema ni ugonjwa wa mwendo, kwa maana kwa lugha ya kitaalamu tunaita ni motion sickness. Tatizo la kutapika au hali ya kuzunguzungu safarini ni kutokana na mvurugano unaotokea katika sikio la ndani inayosababishwa na mwendo wa mara kwa mara kutoka kwa gari, ndege au majini. Watu wengi hupata kichefuchefu na hata kutapika wanapokuwa katika gari, ndege au majini. Lakini tatizo hili kubwa linasababishwa na nini? Tatizo hili la mwendo linasababishwa na mambo yafuatayo au jambo lifuatalo. Hii ni kutokana na ishara zinazogongana ndani ya sikio la ndani, macho na majibu ya hisia. Mwendo huhisiwa na ubongo kupitia njia mbalimbali za mfumo wa neva, ikiwa ni pamoja na sikio la ndani, macho na tishu za uso wa mwili. Kwa maana tatizo kubwa linalopelekea mpaka wewe unahisi hali ya kutapika au kichefuchefu ukiwa safarini ni kutokana na ishara zinazogongana au zinazopingana ndani ya sikio la ndani, macho yako pamoja na hisia au majibu ya hisia. Hii ni kutokana na mwendo wa gari au ndege au maji ambao inahusisha ubongo kupitia nerve mbalimbali ikiwa ni pamoja na sikio la ndani. Nini ufanye ili uweze kujisaidia? Kwanza kabisa, angalia upeo wa macho. Kwa maana kama wewe unasafiri kwenye chombo cha gari, basi kaa upande wa dirishani na uangalie gari linapoelekea na sio lilikotokea. Kwa maana ubongo litapeleka taarifa kwenye macho na macho yatatambua kwamba unaelekea kule kulipo ile miti au kule barabarani, kuliko kuangalia miti ambayo unatafsiri kuwa inarudi nyuma. Kitendo cha kuangalia miti inarudi nyuma, maana yake kitapeleka ishara za kupingana katika sikio lako na kutoa taarifa katika ubongo, na zinaweza kufanya hali ya kuchafukwa kwa mwili na kuhisi kichefuchefu ama kutapika. Njia nyingine, unaweza kufumba macho. Unaweza kufumba macho au kuinama pale ambapo unafikiri tatizo linataka kutokea na unaweza kusababisha hali ya kutapika, basi unaweza kutumia muda wako mwingi kufumba macho na kuinama. Tunashauri ukae madirishani ambapo unaweza kupata hewa safi. Kwa hiyo huwa tunashauri jaribu kupata hewa safi. Unaweza ukawa dirishani na ukafungua dirisha kidogo ili kuruhusu ile hewa ya nje kwa maana ya oxygen iweze kuingia ndani kwako, kwa sababu tunaamini ile hali ya ubaridi ambayo unaipata ni moja ya tiba nzuri kwako, kwa wewe ambao una tatizo hili la mwendo safarini. Waweza kutafuna jojo katika gari au pipi ambazo zitakufanyisaidia wewe kukuletea hali ya glucose kwenye ubongo wako, na hivyo kitendo cha kutafuna tafuna, maana yake ubongo wako utakuwa unajitafikirisha zaidi kwa kile unachokitafuna kuliko kile ambacho unakitazama zaidi. Hivyo tunashauri unapokuwa kwenye chombo cha kusafiri na tatizo hili, basi ni vizuri ukabeba vitu vyenye kukusaidia kutafuna, iwe ni pipi au jojo. Usile sana vyakula vyenye mafuta, kwa maana vyakula hivi vitakuletea hali ya kutubuka kwa tumbo, na hivyo akili yako itaanza kupeleka taarifa kwa kile ambacho unakisikia. Ukilinganisha na ule mwendo, basi unaweza ukajikuta unakuwa na hali ya kutapika na hivyo kuleta shida nyingine wakati unasafiri. Sasa Dalili zipi ambazo wewe unaweza kuzitambua kwamba una tatizo hili? Dalili ya kwanza ambayo the best na lazima kila mtu mkute ni hali ya kichefuchefu, kizunguzungu, kutapika. Hizi ni dalili kubwa sana. Lakini wengine wanatokewa na hali ya kutokwa na jasho jingi mwilini, na wengine huwa wanakosa pumzi kabisa wanapokuwa wapo kwenye mwendo, anatamani hata gari isimame zaidi. Epuka tu kukaa na mtu mwenye harufu kali, iwe ni perfume au harufu ya mafuta yanayotoka kwenye ile gari. Maana huwa tunashauri fungua kioo ili kuruhusu hewa safi iweze kuingia. Ndio maana tunasema haya ili ujue unaweza kujisaidia kwa namna gani kutokana na tatizo hili la kutapika kwenye mwendo. Tatizo hili limewasumbua watu wengi, nafikia wengine hawatamani hata kusafiri. Na wakati mwingine mtu anaposikia swala la safari basi anaweza akaumwa kabisa kwa sababu ya tatizo lake ambalo anahisi linaweza likamsumbua au likamwaibisha. Maana mtu mwingine anahisi kuaibishwa kutokana na tatizo lile ambalo yeye amekuwa nalo likimsumbua zaidi. Nini ufanye? Kuna dawa nyingi za kutumia, lakini hapa nitapendekeza dawa moja tu ambayo inaitwa Promethazine, kwa maana ya Phenergan kwa trade name au brand name. Kwa maana unatakiwa kutumia Phenergan masaa mawili kabla ya kusafiri. Mfano wewe unasafiri saa 12 asubuhi, basi unaweza ukaamka saa 10 au saa 9 ukatumia kumeza kwanza hii dawa. Then baada ya masaa mawili ukaamua kupanda chombo chako cha moto na ukasafiri na utafika salama. Tunaamini Phenergan inafanya kazi ndani ya masaa 6 mpaka 8. Kwa hiyo tunaamini ndani ya masaa hayo utakuwa at least au angalau imekusogeza kule ambapo ulikuwa unatarajia kufika. Kwa hiyo unaweza ukatumia hii dawa masaa mawili kabla ya kusafiri, na epuka na hizi njia nyingine ambazo nilizokuambia, kula vyakula vyenye mafuta mengi sana sana au vyakula vyenye sukari sukari sana kidogo huwa vinaleta hiyo hadha au aibu. Lakini kuna dawa nyingine, hii siwezi kusema ni kama is like local beliefs. Yani tuna mila zile za pembeni, tunaamini kuna watu nishakuta wakishauriana, na ni kweli nimeshawahi kuifanyia practice au experiment, kwa sababu hata mimi na hilo tatizo, kukalia gazeti. Wananunua gazeti alafu wanalikalia from the safari inapoanza mpaka kule anapoelekea. Na kweli nimeshagundua watu wengi wanafika wakiwa salama. Kwa hiyo hii njia nyingine ni mbadala ya haya yote. Kama umeshindwa kabisa, it's better ukanunua gazeti alafu ukaliweka chini ya siti yako ukakalia, basi utafika kwa amani zaidi. Kama una swali, kama una comments, weka hapo chini, then nitajua ni jinsi gani ya kukusaidia. Subscribe, comment and share. Asante.